Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na moja kati ya wasanii. Huyu hapa bwana ni msanii ambaye ni upcoming artist, ameshatoa kazi kadhaa ziko YouTube. Tutazungumza pia kuhusiana na kazi zake za kimuziki, lakini kitu cha kwanza kabisa nataka tuzungumze kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni. Huyu hapa ni Nathan Boy. Bwana Nathan Boy, mambo vipi?
Fresh kaka.
Mishe zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu, mishe zinaenda hivyo hivyo taratibu. Lakini Mungu anasaidia.
Harakati za muziki zinaendaje ndugu yangu? Naona kazi zinaenda, mashabiki wanasemaje bwana kuhusiana na kazi ambazo tayari umeshaziachia mpaka leo?
Mashabiki fresh, yani namshukuru Mungu kazi zinaenda vizuri na wenyewe wanani support fresh, namshukuru Mungu. Yeah.
Na bwana Nathan Boy bwana, kabla hatujazungumzia kwanza kuhusiana na project ambazo ushazitoa, nataka tuzungumze bwana kuhusiana na game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi. Maana ni moja kati ya vitu, kuna changamoto nyingi sana zinaendelea bwana mitandaoni. Au vipi bwana? Bwana, kwanza kabisa unaizungumziaje kwanza ngoma ya Diamond Platnumz? Maana sasa hivi tunaona kwamba Diamond huko ametoa ngoma, lakini huku pia vijana wake nao pia wametoa ngoma. Kwanza kabisa unaizungumziaje ngoma ya Diamond COMASAVA?
Ile ngoma Sava ni ngoma nzuri sana na ni nyimbo mbaya, yani ilitrendi muda mrefu sana. Mimi mwenyewe binafsi naikubali sana. Ni ngoma nzuri yani.
Sasa tumeona COMASAVA bwana imeenda kimataifa bwana.
Yeah.
Kwa mwaka huu 2024 unajua ndo ngoma ambayo tulikuwa tunaitegemea kimataifa.
Ni kweli kaka, ni kweli. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Na sasa kitu ambacho bwana kimekuja kushangaza watu bwana, tunaona huku vijana bwana wameungana. Kwanza kabisa unazungumziaje kuungana kwa Rayvanny na Harmonize?
Kama wameungana pia ni jambo jema kwa sababu sisi tunachokitegemea Watanzania ni kwamba tunategemea kazi nzuri kutoka kwa vijana wetu, kutoka kwa wasanii wetu. Kama wameungana ni jambo jema pia. Yeah, ni jambo jema.
Watu walikuwa wanasemaga kwamba bwana wasanii wetu bwana wakiungana kama hivi inasababisha mziki unakuwa uendi mbele. Watu wanasema kwamba mabifu ndo yanasaidia mziki unachangamka, mziki unaenda mbele. Hili swala ni kweli au unahisi kwamba hivyo walivyoanza kushirikiana kama Harmonize na Rayvanny walivyoanza kushirikiana inaweza ikasaidia kuchochea mziki wetu ukaenda?
Yani unaweza kusema vile, lakini inategemea na uimbaji wa wasanii jinsi wanavyoimba, lakini kwa sababu wameungana kazi zao zinaonekana. Unaona? Kwa sababu ukiangalia kazi zao wanazozifanya ni nzuri. Lazima muziki uende mbele. Unaona? Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba hata kama wakiungana sasa hivi, walivyoungana kwa hivi sasa hivi walivyo sasa hivi, kazi zinaenda vizuri. Kama ile ngoma iliyotoka mpya ile ya nani nini ile Sensema, ni nyimbo nzuri sana. Unaona, ni nyimbo nzuri sana. Kwa hiyo tunashukuru hata kama wameungana, tunashukuru kwa hilo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana wadau bwana, kuna watu huko kwenye comment huko watu wanasema kwamba bwana vijana bwana wameungana ili waishushe COMASAVA ya baba yao Diamond Platnumz. Unahisi kwamba ni kweli kwamba Harmonize na Rayvanny kuungana kwao ni kwa lengo la kuishusha COMASAVA kwa sababu ilikuwa inafanya vizuri?
Mimi siwezi kuzungumzia upande mmoja, lakini naweza nikasema tu kwamba ujue katika mziki ni kwamba ni juhudi ya kitu kinachofanyika. Unaona? Mimi naweza nikasema labda wale jamaa wameungana au wamefanya ile nyimbo kwa sasa hivi wametoa kuishusha ile nyimbo ya Diamond Platnumz, lakini kutokana na mashabiki jinsi nyimbo ilivyopokelewa. Nyimbo ya Diamond Platnumz ni nyimbo nzuri sana, na nyimbo ya Rayvanny na Harmonize waliotoa sasa hivi ni nyimbo nzuri sana. Unaona? Kwa hiyo sasa sisi hatuwezi kusema kwamba ile ya Diamond imeshushwa. Unaona? Ile pale kushushwa ni kwamba wale pale wa jamaa ile nyimbo kwa sababu bado mpya na ile nyimbo itakaa tu itatulia na yenyewe itashuka. Itashuka na yenyewe.
Lakini unaizungumziaje kwanza Sensema?
Sasa ni nyimbo nzuri sana. Ya, ni nyimbo nzuri sana kwa sababu kuna wamegusa baadhi hata makabila fulani.
Ni kweli.
Yeah, ni nyimbo nzuri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaiona hii Sensema ikienda kimataifa kama COMASAVA?
Hapana, hiyo haitaenda vile. Kwa sababu ni ngoma news, yani ni ngoma kali sana. Yeah, ni ngoma kali sana. Ile itaenda lakini itapoa. Yeah.
Naam, tumeona bwana Sensema tokea ilivyotoka kama vile upepo wa COMASAVA umepungua. Ili swala unalizungumzia.
Ni kweli kaka, kwa sababu ile imetoka upepo wa nani ngoma sasa imepungua kwa sababu ya nani, yani ukiangalia wale wasanii ni kwamba walikuwa na bifu, alafu akaja akaachia jiwe pamoja. Kwa lazima liwe na upepo wa watu kuangalia ni kitu gani ambacho kimeachiwa na hao watu wawili ambao walikuwa na bifu, unaona. Na ndio maana ngoma saba imeshushwa na ile pale imekuwa moto kwa sababu ya watu wanaoangalia ni wengi. Wanaoacha kuangalia kwamba wanaangalia ni kipi walichokifanya vijana wawili. Yeah.
Bwana, hilo swala bwana Nathan Boy bwana, mimi nakubaliana nalo kabisa kwa sababu ni kweli kwamba vijana bwana walikuwa na bifu kwa muda mrefu.
Ni kweli.
Na watu walikuwa wanafuatilia bifu lao, washatukanana sana mitandaoni.
Tumeona hayo yote tumeyaona kaka. Yote tumeyaona.
Sawa sawa. Kwa hiyo wadau walikuwa wanasubiri waone project. Unakumbuka mara ya mwisho hawa jamaa bwana kutoa wimbo ulikuwa ni mwaka 2000, yani ni miaka kama 4 nyuma.
Ya, ni kweli.
Kama mwaka 2020, 2019 ndo alitoaga wakiwa wote WCB.
Ya, ni kweli.
Sasa bwana, hii issue wewe unavyoiona, maana wadau bwana anakuambia kwamba kwa sasa hivi bwana tumeona wametoa wimbo umevunja rekodi, kwa sababu kwa mwaka huu 2024 bwana ngoma yao ile audio tu ikafikisha views chini ya masaa 24 ikawa tayari na views milioni. Na video nayo pia wametoa dance video na yenyewe pia imeenda trending. Zote zina trend zinafuatana YouTube. Bwana, nadhani umeona hiyo issue.
Ya, nimeona kweli. Nimefuatilia, nimeona vyote vile. Ya.
Je, unahisi kwamba, na tunakumbuka pia Diamond bwana tarehe 25 hakuhudhuria katika show ya Harmonize kama unakumbuka pale Mlimani City mpaka rais alikuwa.
Ya, nakumbuka.
Na sababu ilikuwa ni kwamba Diamond alikuwa yuko Ufaransa na wakasema kwamba yupo kule kwa ajili ya kushuti video ya COMASAVA. Lakini mpaka sasa hivi ile video ya COMASAVA bwana haijatoka. Sasa watu wanajiuliza kwamba Diamond kwa nini hajatoa video ya COMASAVA mpaka sasa hivi, au anaogopa upepo wa Sensema kwamba akitoa haitofua dafu?
Kwanza Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa, unaona? Huwezi kusema labda anaogopa au anafanya nini. Unaweza akasema labda anaogopa, labda jamaa bado ana namna ambayo anataka kuiachia, lakini kwa tumsikilizie, labda tumsikilizie, tumpe muda. Tumpe muda, tusiseme, tusitangulize kusema labda anaogopa, tumpe muda.
Sasa Nathan Boy bwana, hebu angalia pale namba 1 Sensema audio trending milioni views.
Ndio.
Namba 2 Sensema dance video milioni views. Au vipi bwana? Diamond akitoa sasa hivi chupa la COMASAVA litatoboa kweli pale?
Itatoboa. Yule ni msanii mkubwa. Yule ni msanii mkubwa.
Au sasa afu ile pale ile ni dance video haijatoka official. Konde anakuambia kwamba official itatoka hivi karibuni. Kwa hiyo na wenyewe nao pia unahisi kwamba labda wanacheza na akili ya Diamond labda kumtishia.
Yaani hapo ndio maana ujue Diamond kwanza sasa hivi kashachanganyikiwa na hilo swala. Kwa sababu ukiangalia hao vijana wanakuja moto sana. Na kitendo wanachotaka kukifanya kumfanyia yule ni baba yao, ni bosi wao pia. Wanachotaka kumfanyia ni kikubwa sana. Inawezekana sasa hivi jamaa wameshamweka roho juu Diamond Platnumz kwa ile kuungana kwao na ile ngoma yao ya Sensema. Unaona? Kwa hiyo inawezekana huyu Diamond anavizia kwamba yani wanategeana, naye atatangulia kuachia ngoma. Unaona? Kwa sasa Diamond inawezekana yeye kashakaa kwa kutulia, anawasikilizia wale madogo zake waachie kwanza ile ngoma yao ichuje, ndio na yeye aachie. Kwa sababu anajua kwamba akiachia nani video yake ile haitatoboa. Unaona? Kwa sababu hawa vijana bado wana moto na watu bado wana hamu ya kuwaona vijana tena upya. Unaona? Kwa hiyo ndio maana Diamond amekaa kwa kutulia.
Tulia kwanza.
Yeah.
Sawa sawa. Naam. Kwa jinsi ambavyo hali inavyoenda bwana, unahisi kwamba kweli Diamond alisema kwamba atafanya show na ataalika vijana wote ambao walishawahi kuaga WCB. Show ya yeye kuhitimisha miaka 15. Kwa huu karibu wa Rayvanny na Harmonize, unahisi kwamba hiyo show Harmonize atahudhuria bwana?
Mimi nahisi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Diamond mwenyewe katika uzinduzi wa album ya Harmonize, inawezekana, huwezi jua, inawezekana alisingizia tu ipo Ufaransa, lakini alikuwepo Tanzania. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni ngumu sana. Unaona? Hilo ni swala itakuwa gumu sana kwa, lakini ngoja tuangalie, lakini mimi sina uhakika nalo kabisa kwamba Harmonize atakuja kuhudhuria katika hiyo show yake. Yeah.